Niwapongeze sana na kwa kushukuru kujitokeza kuungana na Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika maadhimisho haya ya kumbukumbu ya muungano wetu. Kama tunavyofahamu, ziko sababu za msingi na swala la muungano kati ya Tanzania, Tanganyika na Zanzibar iliyozaa Tanzania, zilikuwepo sababu nyingi za msingi tu ambazo bado ziko mpaka sasa hivi: mahusiano ya karibu ya kindugu, mahusiano ya kisiasa, mahusiano ya kibiashara, lakini zaidi ni uhusiano wa karibu uliokuwepo kati ya chama cha ASP na TANU ambayo baadaye ilizaa Chama cha Mapinduzi ambacho mpaka sasa kiko madarakani. Kwa hiyo jambo hili la kuja pamoja kusherehekea sherehe hizi ni jambo la kumbukumbu nzuri, na ndio maana hata hapa leo niwashukuru sana, tumeshiriki pamoja katika tendo la kupanda miti katika hospitali yetu ya wilaya. Kama tunavyofahamu, serikali zetu iliyokuwa serikali ya watu wa Zanzibar na serikali ya Tanganyika hata kabla ya muungano, baada ya nchi hizi kupata uhuru, viongozi wetu walitangaza maadui watatu. Adui wa kwanza ujinga, adui wa pili maskini, adui wa tatu maradhi. Na serikali zote zilizokuwa zinaingia madarakani zilikuwa zinatenga na kuweka mikakati ya kupambana na maadui hawa watatu. Sasa hospitali yetu hii ya wilaya ambayo imejengwa hapo kwa fedha nyingi ambazo tumeletewa na serikali ya awamu ya sita ni kielelezo cha kuenzi mapambano yale ambao waasisi wa nchi zetu hizi walikuwa wameamua kuzisimamia. Kwa hiyo hapa tunapata huduma za afya, wananchi wetu wanapata huduma za afya ili kuendeleza yale mapambano ya kupambana na adui ujinga. Kwa hiyo niwapongeze sana pia kwa kazi kubwa ambayo tunafanya katika kituo chetu cha afya kama sehemu ya kuendeleza hizi juhudi za kupambana na adui ujinga. Kingine ambacho nilikuwa naomba niseme ni kwamba sote tunafahamu kuwa katika muungano huu unatusaidia sisi kwa pamoja kuwa kama nchi. Mimi ukiniuliza sasa hivi hapa, kwa kweli tofauti na maeneo mengine mengi, ukiniuliza hapa sasa hivi kwamba mtu fulani anatoka wapi, sijui, na wala huwa siulizi. Wala huwa siulizi, na wengine hivyo hivyo. Nafikiri unaweza kukuta huko na mtu mmekaa naye muda mrefu sana, lakini hujajua kwamba ni kabila gani, kwa sababu sisi Tanzania, kwa sababu ya muungano huu ambao uliasisiwa na viongozi wetu, hatuna habari na makabila, hatuna habari na udini, hatuna habari na maeneo anakotoka mtu. Tunajihesabu wote kama ni Watanzania. Rai yangu leo tulivyojitokeza hapa kuungana na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ningeomba hii utamaduni tulionao wa kujiona kama watu wamoja tuendeleze, na hata Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza kwamba tuendeleze umoja wetu, kwa sababu pia inatusaidia hata katika masuala ya usalama, masuala ya amani na utulivu ambayo nchi yetu imeendelea kushuhudia kwa pamoja kama taifa, ili tuenze kuendelea na kupambana na wale maadui ambao viongozi wetu waliwatangaza.
Tunaomba tuwasilishe shukrani zetu za dhati kwa kazi kubwa ambayo mmetufanyia sisi wananchi wa wilaya ya Uyui. Na bahati nzuri imekuwa mashahidi kwenye hotuba yako kwamba zile agenda za kupambana na maradhi, ujinga na umaskini mmezitekeleza vizuri sana. Tufikishie salamu kwamba sisi tunashukuru sana, kwa sababu tangu tupate uhuru wilaya ya Uyui hatujawahi kuwa na hospitali. Tunayo hospitali hapa. Hata unavyoangalia umbali wa mita kama chache tu kutoka hapa kuna ujenzi unaendelea. Serikali imetupatia shilingi milioni 800 ili tukamilishe miundombinu mingine ambayo imebaki. Na nitoe rai tu kwamba kupitia kwako wataarifu tu wananchi kwamba mahali sasa pa kutibiwa papo hapa Uyui, madaktari wapo na wamejipanga vizuri, tunakushukuru sana. Lakini sio hivyo, tuna vituo vya afya vingine vinaendelea kujengwa na vingine vimekamilika, vinafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo haya yote ni mkakati ambao umeonyesha kwa ajili ya kupambana na maradhi, tunakushukuru sana. Kwa upande wa elimu unafahamu, ambao ndio mkakati wa kuondoa pia ujinga. Sera inataka kila wilaya iwe na chuo kimoja walau. Bahati nzuri mita chache kwenda barabara hii ya Nzega kuna chuo cha VETA kinajengwa, umetuwekea hela nyingi sana na muda si mrefu kitakuwa kimekamilika. Tufikishie salamu pia, tunashukuru sana. Lakini pia yale maelekezo ya kila tarafa kuwa na shule ya kidato cha 5 na cha 6, nafurahi kukutaarifu pia hizo shule tayari zimejengwa. Tunayo Idete sekondari kwa tarafa ya Uyui, tunao Ndono sekondari kwa tarafa ya Ilolangulu na tunao Tula sekondari kwa tarafa ya Igalula. Yote haya Ni dhahiri imeonyesha kwamba mnatekeleza mambo kwa vitendo sana. Kwa mkuu, kwa dhati kabisa sisi tunakushukuru sana, lakini mwisho tukushukuru kwa kukubali kuja kuungana na sisi kwenye haya maadhimisho ya siku ya Muungano. Tunakushukuru sana na maelekezo uliyotupatia tunakwenda kuyafanyia kazi ipasavyo. Na mwisho nihitimishe kwa kuwashukuru wananchi na watumishi wote ambao mmehudhuria hii shughuli. Tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Nitumie nafasi hii kuwashukuru waasisi wetu kwa maana ya Julius Kambarage Nyerere na Abedi Amani Karume waliopewa maono na Mwenyezi Mungu, hatimaye wakafanya jambo la msingi sana kwetu la kuunganisha nchi hizi mbili. Lakini mataifa haya mawili kwa maana ya Zanzibar na bara, kihistoria tumeshakuwa ni ndugu, lakini wakaliona hilo ni dogo sana kwa faida ya nchi mbili hizi. Wenzetu wakafika mbali wakasema hasa wanaunganisha ili kupata taifa moja lenye nguvu ambalo haliwezi likaingiliwa na adui yoyote, kwa maana ya Zanzibar na bara. Sasa mimi kwa kifupi niombe tu, sisi tulioko hapa wote, sisi tuna watoto, tuna wadogo zetu na kadhalika. Huu ufahamu wa muungano na faida usiishie kwetu. Lazima tuendelee kuifundisha jamii, watoto wetu na wengine wajue faida ya muungano huu kati ya Zanzibar na bara. Maana kama tutajua tu kwa maana ya sisi wataalamu na viongozi, haitakuwa na tija. Watoto wetu na kizazi chetu kitakapokuwa, kitakachokuwa hakitajua umuhimu, na pengine wataendelea kuwa kesho na kesho kutwa wataendelea kuona kama ni jambo la kawaida, kwamba kumbe jambo hili ndio linalochochea maendeleo baina ya nchi zote mbili, kati ya Zanzibar na Tanzania bara. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaendelea kuunga mkono juhudi za serikali yetu chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambaye ameunda wizara inayoshughulikia masuala ya muungano tu. Tumpigie makofi mengi rais wetu wa nchi yetu. Kwa ujumla, na tunalizika sana namna ambavyo serikali inashughulikia masuala ya muungano kwa tija na kwa faida ya Watanzania wote.